Katika halmashauri yetu zipo fursa mbalimbali Mheshimiwa. Tunayo eneo la uwekezaji Burigi, lakini tunayo maeneo ya viwanda, tumeshapima hekari 200 eneo la Kihanga hapo chini karibu na kiwanda cha maziwa kunayo hekari 200, lakini tunayo maeneo yaliyopimwa kwa ajili ya vitalu vya mifugo. Tunayo Kashanda na Kahundwe na kuna wafugaji wanatulipa, lakini tunayo maeneo ya uwekezaji wa viwanda vya kahawa kama 7 vinavyokoa kahawa hapa mjini. Tunazo asasi mbalimbali za mashirika ya umma na ya watu binafsi, lakini tunayo miji inayokuwa kwa haraka kama Kayanga, Omurushaka, Nyakaiga na Nyaishozi. Hizo ni fursa ambazo tunazo na tunayo eneo la umwagiliaji Mwisa. Ndugu Katibu Tawala, hali ya watumishi ipo jedwali tumeonyesha. Kwa kifupi, halmashauri ya Karagwe ni miongoni mwa halmashauri zinazokabiliwa na upungufu wa watumishi. Ukiangalia tumeweka jedwali mle ndani, mahitaji yetu ni watumishi 4161. Tunao watumishi 2527. Hawa ndio tunaowalipa mishahara. Kwa hiyo tuna upungufu wa watumishi 1634. Pamoja na upungufu huo, ndugu Katibu Tawala, watumishi hawa wanafanya kazi pamoja na upungufu mkubwa, wanaendelea kufanya kazi vizuri. Ukusanyaji wa mapato, bajeti yetu kwa mwaka huu wa fedha ni takriban bilioni 3.8 ya mapato ya ndani, lakini bajeti nzima ya mishahara pamoja na miradi ya maendeleo ni takriban bilioni 46.1. Tukizungumzia kwenye mapato ya ndani, ndugu Katibu Tawala, hadi tarehe 30 Oktoba halmashauri ilikwisha, ipo karatasi humo ndani mheshimiwa, halmashauri imeshakusanya fedha shilingi bilioni 1.7 za mapato ya ndani sawa na asilimia 56.2.
Niwapongeze, mnafanya kazi vizuri. Hongera sana kwa sababu nimeona taarifa ya mkurugenzi, progress yenu ni nzuri sana. With all these challenges ambazo zinawakumba kwenye halmashauri, lakini bado naona kazi zinakwenda vizuri. Hongereni sana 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 mkurugenzi, lakini hongera kwa mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Bi Juliet Binyura, lakini pamoja na dasi ndugu yangu Innocent Nsena. Maana yake nini? Any performance lazima hawa viongozi wawe na coordination nzuri, pamoja na waheshimiwa madiwani wote na wakiongozwa na mheshimiwa mwenyekiti. Lakini generally ushirikiano kati ya chama kinachotawala lakini na serikali, hivi vitu ni kama pete na kidole. Jambo kubwa ninalowapongeza kwa sababu ya mahusiano mazuri. Unaweza kukuta kwingine wanagombana, wanarushiana matusi, hawaelewani, lakini kwa wilaya ya Karagwe na halmashauri ya Karagwe mahusiano ni mazuri. Hongereni sana. Sasa kabla sijaenda mbali, niseme tu kwamba wote ninyi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote ninyi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Unaweza ukajiona kama ni mdogo katika utumishi, lakini ninyi wote ni wasaidizi wake. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wapo wa kuteuliwa, wapo wa kuajiriwa. Kazi zote ambazo unazifanya unafanya kumsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, manake ndiye aliyepewa dhamana ya kuongoza taifa hili na anafanya vizuri sana, mpongeze sana.